Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Zuchu pamoja na mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Juma Lokole hawajawahi kuelewana hata kidogo, na ugomvi wao basi chanzo kilikuwa kifahamiki nini, ila Zuchu aliamua kukianika katika kipindi cha Mashamshamu ambacho kipindi hicho siku ya juzi Zuchu alihudhuria na kuhojiwa maswali kadhaa kuhusiana na tasnia yake ya muziki, lakini pia maisha yake ya kimahusiano yeye pamoja na bosi Diamond Platnumz kwa ujumla. Sasa Zuchu baada ya kufika katika studio za Wasafi FM alinyoka moja kwa moja kuelekea katika kipindi cha Mashamsham ambapo msanii Zuchu alishangazwa sana, kwani anajua kabisa kipindi hicho cha Mashamsham Juma Lokole na yeye yupo na angetakiwa kuwepo, lakini Zuchu akauliza kuwa Juma Lokole ni kwa nini siku ya leo hayupo kazini, na wenzake ambao walikuwepo katika kipindi hicho wakina ama Hadija Mzee walijibu na kudai kuwa Juma Lokole ameomba udhuru siku ya leo, anaumwa na ndiyo maana hajafika katika kipindi hichi. Lakini Zuchu yeye ni mtu mzima na alifahamu wazi kuwa bado Juma Lokole ana bifu kubwa sana na yeye kwa kitendo ambacho aliwahi kumfanyia, na Zuchu ameamua kuanika wazi ugomvi wake pamoja na Juma Lokole ulianzia wapi A to Z, na watu wengi sana wameshangazwa, kwani ugomvi wao ni wa kawaida sana ambao ugomvi huo unaweza kusuluhishwa na mambo madogo madogo tu. Na Zuchu aliamua kumtumia ujumbe mrefu sana Juma Lokole akiwa live hapo hapo katika kipindi hicho cha Mashamshamu na kudai kuwa Juma, najua haupo hapa katika kipindi, lakini natamani usikie huu ujumbe ambao ninakutumia siku ya leo. Kitu cha kwanza ambacho Zuchu alikiongelea ni kwamba najua mimi na wewe Juma hatupo sawa, unanichukia, lakini sisi ni binadamu, lakini pia ni dini ya Kiislamu, chuki hazina maana, na kitu kikubwa ni kwamba kama kuna mahali nimekukosea naomba unisamee. Lakini baada tu ya kuongea maneno hayo, Zuchu aliamua kugusia kwa undani kidogo ugomvi wake pamoja na Juma Lokole ulianzia wapi. Ikumbukwe wazi kuna kipindi msanii Diamond Platnumz alikuwa akiperform kwenye show yake na alimpandisha ex wake ambaye ni Sara. Ikumbukwe Sara ni mwanamke wa kwanza kabisa katika maisha ya msanii Diamond Platnumz, na Diamond mpaka leo hii amefanikiwa, hajamsahau mwanamke wake Sara. Anadai kuwa ni mwanamke wake wa kwanza kipindi ambacho Hana alimvumilia kwa mengi sana, lakini pia ikatokea tu viugomvi vidogo na wakaachana. Sasa ile kipindi msanii Zuchu tayari alikwisha unda mahusiano na msanii Diamond, japokuwa watu wengi sana hawakuridhishwa na mahusiano yao, ikiwemo huyo Juma Lokole, lakini pia mama mzazi wa Diamond hakuelewa swala hilo ambaye ni Mama Dangote. Lakini Zuchu aliamua kuvumilia kwa kipindi kile, japokuwa mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa Juma Lokole alikuja kuanika swala hilo kwenye mitandao ya kijamii kupitia kipindi cha Mashamsham baada tu ya kuona msanii Diamond amempandisha ex wake ambaye ni Sara kwenye stage. Basi Juma Lokole akaonekana kufurahishwa zaidi kwa sababu alikuwa ampendi Zuchu toka zamani. Sasa Zuchu amedai kuwa chuki ya Juma Lokole alimtumia hadi mama yake mzazi, kitu ambacho yeye kilimuumiza sana, kwani kipindi ambacho Diamond amempandisha Sara jukwaani na kumwambia na kumwimbia ule wimbo wake wa kwanza Nenda Kamwambie, basi Zuchu alikuwa katika kipindi kigumu sana, kwani anadai walikuwa hawajaelewana na msanii Diamond na walikuwa na ugomvi mkubwa sana, na Diamond akatumia ile fursa kama kumuumiza Zuchu, ili mradi tu Zuchu aumie na asikie wivu kwamba kuna wanawake wengine ambao wananielewa zaidi, wewe kama unipendi poa tu. Sasa Zuchu kwa kipindi kile alivumilia mengi sana, na Juma Lokole akaja akamtafuta Sara na kumwalika katika kipindi cha Mashamsham na kuongelea mahusiano yao ya nyuma na msanii Diamond. Yote hiyo Zuchu anakuambia Juma Lokole alifanya ili mradi tu Zuchu aumie, na Zuchu anadai kuwa ni kweli alipitia kipindi kigumu na aliumia sana kwa sababu Sara ni ex wa Diamond, lakini pia hata kama ni ex wake basi wasingetakiwa kumuonesha kwa namna ya kitofauti kama hiyo ambavyo walimuonesha, yani kwamba amempandisha stejini, lakini baadaye Juma Lokole akamtafuta Sara na kumwalika katika kipindi cha Mashamsham na kumuuliza maswali mengi sana kuhusiana na Diamond in case kwamba bado walikuwa wakiendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa baadaye ni kwamba Juma Lokole akatafuta klipu, moja kati ya klipu za nyuma sana ambazo mama yake mzazi na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akadai kuwa kama mwanaume hakupendi achana naye, usimng'ang'anie. Sasa ile klipu au hiyo video ambayo Khadija Kopa aliiongea, Juma Lokole akaichukua tena akaiposti kwenye peji ya kipindi chao cha Mashamshamu na kuandika kuwa using'ang'anie usipopendwa. Yani ni kwamba Juma Lokole alikuwa akiendelea kutuma vijembe vyake kwa msanii Zuchu. Zuchu akadai kuwa hapo ndipo bifu lake na Juma Lokole lilipoanzia, kwani alimtafuta face to face na akamchana live na Juma Lokole likamshuka na hakuwa na uwezo wa kuomba hata msamaha, na mpaka siku ya leo anamkwepa kwepa Zuchu. Na siku ya juzi Zuchu baada tu ya kufika katika kipindi cha Mashamsham alitarajia atamkuta, lakini hakumkuta. Alidai kuwa ana udhuru, anaumwa, na ndiyo maana hakuwa amefika katika kipindi hicho cha Mashamsham. Lakini Zuchu yeye ni mtu mzima, amefahamu kuwa Juma amemkimbia kwa mara nyingine tena, lakini ameamua kumtumia ujumbe wake kuwa kama kuna mahali amemkosea amsamehe, lakini pia hawatakiwi kuchukiana kwa sababu wao wanaishi, lakini pia maisha ni mafupi sana. Yani amemsisitizia sana Juma Lokole kuwa wao ni dini ya Kiislamu, wanapoendelea kuwekeana chuki leo na kesho mtu amepoteza uhai, tunashindwa hata kuzikana. Yani Zuchu amehitaji lile bifu uliishe moja kwa moja, na endapo Juma Lokole angekuwa katika kipindi hicho cha Mashamsham siku ya juzi, basi huenda bifu lao likaisha, kwa sababu Zuchu lengo lake kubwa siku hiyo baada tu ya kufika katika kipindi hicho ilikuwa ni kuongea na Juma Lokole na tofauti zao ziweze kuisha. Ikumbukwe Zuchu ni mwanamke ambaye hapendi sana maneno, lakini pia hapendi ugomvi, yani kuwa na ugomvi na watu tofauti tofauti, hicho ni kitu ambacho hajaumbiwa. Yani ni mdada mwenye roho safi sana, na ndiyo maana alitamani sana mambo yake na Juma Lokole basi siku ya juzi yangeisha, lakini Juma Lokole hakuweza kufika katika kipindi cha Mashamsham. Alidai kuwa alikuwa anaumwa. Kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Zuchu kuanika ukweli wote chanzo chake kikubwa cha ugomvi wake pamoja na Juma Lokole? Lakini pia alihitaji kuongea na Juma Lokole kumuomba msamaha, lakini Lokole hakuwepo pale. Japokuwa hakuwepo, lakini Zuchu alituma pia ujumbe umfikie, na ninaamini Juma Lokole ujumbe huo ameupata. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.